Cha ACT Wazalendo kimesema kimejenga imani na matumaini mapya kubadilika kwa nyenendo za kisiasa nchini kufuatia vikosi kazi vilivyoundwa na wakuu wa nchi na kupeleka mrejesho wake hivi karibuni. Hayo yameelezwa na mkurugenzi wa mipango na chaguzi taifa wa chama cha ACT Wazalendo Omar Ali Shehe kwenye kongamano la siku moja waliloliita Amsha Amsha lililotayarishwa na chama hicho mkoa Chake Chake kichama.
Tuna kila sababu ya kuwapongeza viongozi wetu kwa hatua mbalimbali wanazozichukua na watakazoendelea kuzichukua katika kupigania mabadiliko kamili katika mifumo yote ya kisiasa, kiuchumi na kijamii katika nchi yetu. Naomba nitoe rai na wito maalum kwa viongozi wa chama kwa ngazi zote kuunga mkono juhudi za viongozi wetu pamoja na kuwaunga mkono na kuwapa moyo ili waendelee kupigania kile tunachokitarajia.
Aidha, Shehe amesema mbali ya kikosi kazi hicho pia matokeo ya sensa yaliyotolewa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hivi karibuni yanatoa mwanga wa kushughulikia upya namna bora ya kuongeza wanachama kwa lengo la kuongeza wapiga kura wapya katika chaguzi zijazo.
Pamoja na matokeo ya vikosi kazi katika kutafuta suluhisho la maridhiano ya kisiasa, pia matokeo ya sensa ya watu na makazi yaliyotangazwa hivi karibuni yanatupa changamoto mpya ya kuangalia upya malengo yetu ya usajili wa wanachama kupitia mfumo wa ACT Kiganjani majimboni mwetu, kitu ambacho ndio msingi na mtaji wa wapiga kura mwaka 2025. Maana hata wale mkoa wa Wete ambao mimi ni mlezi wao, na sasa hivi wanasema ishafikia asilimia 100, na maana yake kwa matokeo ya sensa yaliyotangazwa, na nataka niwahakikisheni kwamba tuta set new target kwa kila jimbo na kila mkoa kwa mujibu wa matokeo ya sensa. Kwa hivyo Bankwe kule Wete nawe jiandae, tuta set target mpya ya kutusajili wanachama wengine, kwa sababu inaonekana kuna mfumuko mpya wa wapiga kura watakaoongezeka.
Mapema Raisa Abdallah Musa kutoka mkoa wa Magharibi kichama cha ACT Wazalendo Unguja amesema umoja na mshikamano wao ndio silaha na nyenzo pekee itakayowafikisha pale walipokusudia. Naye Maalim Saleh Nasru Juma, katibu wa ACT Wazalendo mkoa wa Chake Chake kichama, amesema mipango mingi iliyopangwa imetekelezwa na iliyobaki itaishia hivi karibuni.
Umoja wetu ni silaha yetu, au sivyo? Kwa hiyo naomba viongozi wa Chake Chake, mpo leo wa majimbo, watawi pamoja na ngome zote, au sivyo? Sisi tunachofanya kazi kama mkoa, nguvu yetu inatoka kwa matawi. Tushikamaneni, tuwe wamoja, na inshallah Mwenyezi Mungu atatuwezesha na tutafanikiwa katika azma yetu. ACT Wazalendo.
Hatimaye tutahitimu kabla ya mkutano mkuu. Katika programu hii tumeingiza jambo nzuri na lenye maslahi kwa chama na viongozi wetu. Tumeamua tuende Mtamwe kaburini kwa Maalim ili kwenda kumwombea dua sawa sawa. Kamati ya uongozi na ngome zake pamoja na viongozi wetu wa majimbo tutakwenda kule. Programu hiyo mmefahamu, inatumia gharama sana, inatumia karibu shilingi milioni 6 mpaka tukiimaliza programu hiyo. Kwa hivyo tunapenda kuwashukuru nyote kwa ujumla, lakini mliochangia majimbo, matawi yaliyochangia, kila tawi imechangia shilingi 15,000, lakini hazijafika nyingine, tunaomba mwasilishe ili tumalizie programu yetu. Vile vile kuna watu ambao tumeomba wengine hawajawasilisha wawasilishe, lakini vile vile programu hizi tatu karibu asilimia 70 zimechangiwa na Mheshimiwa Salum Shafi Saidi ambaye ni mbunge wa jimbo la Chonga. Mmemfahamu huyo?